Wapi?
Dada ametoka mara moja.
Ametoka mara moja. Hivi nyinyi mnajiona ni wajanja sana? Mnanichukulia mimi ni mjinga ambaye sijitambui.
Kivipi tena shemu?
Hivi mlikuwa mnajua mimi nikiwa safari nitakuwa kinachoendelea nyumbani hapa sikielewi kabisa? Wewe na dada yako ni lenu moja, si ndio manake? Mimi najua fika dada yako hapa nyumbani hayupo wiki nzima sasa. Alafu wewe tunakuuliza unaniambia ametoka mara moja. Wewe utakuwa unajua mimi mke wangu alipo. Sasa kwa usalama wako naomba uniambie amekwenda wapi.
Ni kweli shemu, dada ametoka ana wiki moja, lakini sijui hata alikoelekea.
Sawa. Kwa kuwa ulikuwa unanificha, unapafahamu fika alipokuwepo dada yako. Naomba unipeleke. Maana mtakachokuja kukifanya, kitakachokuja kuwatokea nyinyi, hamtonisahau kwenye maisha yenu yote. Sasa basi, mlichokuwa mnakitafuta mmekipata.
Leo kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Ila tu ni ede utokasirika.
Ah, sitokasirika. Na kitu gani hicho? Au umenicheat nini?
Ah ah. Unajua wakati nakuja kwenye maisha yako, mimi hapa nilikuja kwa mission maalum.
Mission maalum, mission gani tena baby?
Sio kaka Mbasha na rafiki yake. Waliniambia mimi nije kwako, nijifanye nakupenda ili tu atimize malengo yake ya kulipiza kisasi juu yako.
Ha? Kwa kumbe ilikuwa ni mission. Sasa lengo lao lilikuwa ni kuniua, uniue au ufanyeje?
Ah ah, sio kuja kukuua. Yaani mimi nije kwenye maisha yako, nijifanye nakupenda, niharibu ndoa yako. Yaani kwa kifupi niharibu maisha yako yote alafu nikuache zako.
Na baada ya hapo?
Hata sijui ikawaje, lakini tu nikajikuta tena nakupenda kweli jamani.
Ah, sawa. Basi na mimi nakupenda sana mpenzi wangu kwa sababu unanipenda na mimi nakupenda sana. Wewe kuwa na amani kabisa baby.
Nashukuru sana kipenzi changu.
Nakupenda baby wangu, sawa eh?
Somba, Somba mwanangu, Somba. Sikiliza mwanangu nikwambie, mambo yashaharibika. Yaani mambo yameharibika kabisa. Dada Sophie hivi ninavyoongea na wewe, wiki nzima hayupo nyumbani na hata kwenye simu yake hapatikaniki. Na kibaya zaidi ninachokwambia, mumewe amerudi nyumbani na mumewe ni mtata vibaya mno. Umeelewa? Na sio tu utata wake, bali amejua kwamba mkewe wiki nzima hayupo nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, nipeleke nyumbani kwa Manga, twende tukamchukue dada Sophie.
Ah, hauoni kama itakuwa hatari kubwa? Manga yuko nyumbani, tutaharibu mchezo wote, mchezo mzima tutaharibu.
Mimi ninachokiona hapa ni kutibia kwanza tatizo, ni kumtoa dada kwenye hili tatizo. Kwa hiyo hakuna kuchelewa, funga mlango tuwai.
Jamani, wow, jamani. Asante baby.
Nashukuru mpenzi wangu kwa kufanya hivyo, lakini ningependa zaidi nijue unapokaa.
Ah, kuhusu ninapokaa usijali, nitakuleta siku moja, ila sipendi tu au naokaa nao kwa wajue wakujue, sipendi.
Yaani hutaki mapenzi yetu yawe wazi, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo, lakini si unajua sisi ni watoto wa kike, wasichana.
Sio vizuri sana. Inabidi tujuane, wazazi pia watujue.
Ndiyo basi, nipe muda nijipange, nitakutambulisha siku moja, wala tu usijali.
Haina shida mpenzi wangu, kwa sasa hivi nikuache uende, siku nyingine tutakutana, tutaongea zaidi.
Haya, asante.
Odi.
Karibuni.
Asante. Da Sofi. Vipi? Mbona umejisahau sana? Umesahau kuwa tupo kwenye game na huu ni mchezo tu unapita. Ikizingatia ni wiki sasa haupo nyumbani na kwenye simu yako haupatikani. Nini unachokitegemea?
Hivi kaka, kwenye hii dunia ulisikia wapi kuna mchezo wa mapenzi? Yaani vile tu kakaangu. Lakini ningekwambia vitu ninavyokutana navyo humu ndani, naogopa nitakuvunjia heshima. Ila hata wewe usingetoka. Ni hivi, mimi sasa hivi nimeshaanza maisha yangu mapya. Na huyo Manga ninampenda kweli. Kwa hiyo hizo habari zenu za game sijui za nini naomba ziishie hapa. Na laiti kama mkiendelea, nitakula sahani moja na nyinyi.
Hivi Sofi kweli wa kuongea hivyo wewe?
Kelele bwana.
Dada, nataka nikwambie kitu kimoja. Shemeji amerudi nyumbani na yupo nyumbani sasa hivi. Hii ishakuwa ni hatari kwetu.
Sasa naomba unisaidie kumwambia shemeji yako kwamba mimi nimesafiri. Na usimwambie chochote kinachoendelea. Na nikuahidi tu, kama ukifungua mdomo wako ukasema mahali nilipo, nitakupeleka jela kwa mara ya pili.
Twenzetu nje.
Hey. Hey.
Chiku huyo sasa, kama hajawahi kuona hela anavyohangaika.
Huu nini na wewe jishikilie. Kwanza nakudai, nishakuna ameshakupateni hapo. Tukimaliza sengeshe tunaenda kudaiana huko, unipe hela yangu.
Jamani, yaishe sasa.
Chiku hata usijali.
Mambo ya kudaiana tena saa hizi jamani. Hebu mkalebata kesho kwanza mridhike na maisha ya sasa. Jamani, mnanichafua sasa. Too much. Kula pesa ya mwanaume inahitaji ujuzi mkubwa sana na falsafa ya mapenzi kwa kila engo, na sio kukurupuka tu.
Chiku, wewe ni mtoto mdogo mwenzangu, haya mambo umeyajuaje? Au ndio maana narudi na viteni?
Maisha ni darasa na kila darasa lina mwalimu wake. Ni wewe tu kuchagua ni darasa gani unataka kuingia na ni somo gani unataka kujifunza.
Chiku chuko tupa darasa leo. Kubajinga. Ila
Nashindwaje kuwapa darasa hilo?
Chiku, pamoja na mtoto wako una umri mdogo, alafu tena mtoto mdogo mwili wako mdonyo. Leo umenipa darasa mimi kubwa jinga. Sikatai, maana mambo yenyewe mateni kama hii naikubali. Bora hata wewe umekuja hapa umenishusha luteni, luteni hapa kifuani hapa. Wengine nakwambia wakiendaga kunipa hiyo buku, maneno yananitoka. Yaani paka nisimangwe nipewe buku tena naanza jelo.
Wewe naye umeanza, wewe mbona urudi hata na 2000? Au kwa sababu leo umeona kiteni shoga yangu na dada?
Ila Chiku, maisha yapo unayonaje? Yaani unayafurahia vipi? Utarudi kwa yule dadako mjinga wa tabia?
Nirudi huko nikafate nini tena? Hapa ndo nishafika tena, nishatoa.
Mama Chiku mwenyewe
Sema hapa vyuko tu.
vyuko tu.
Vyuko tu.
Vyuko tu.
Vyuko tu. Vyuko tu.
Lakini sikiliza. Kwa hali ile nilomkuta nayo dada, sidhani kama mimi nitatoboa. Yaani game badala ya kuitekeleza, yeye amefika pale yani amelowea kabisa. Na sidhani hata kama mwanangu Chiku nitampata. Hata mali zangu sina tena matumaini nazo, siwezi kuzipata kwa hali ile niliyoiona pale.
Basha mwanangu, usijali mwanangu, hakuna kinachoshindikana katika dunia hii. Kila kitu kinawezekana. Kuwa mvumilivu. Sawa? Mambo yatakwisha tu.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi sasa hivi hata kule nyumbani sirudi tena.
Nitakutuma siku nyingine uende ukanichukulie begi langu. Ni heri nikaishi kwako, maana yule shemeji yangu ni mtata sana. Mimi najua tutagombana, sitoweza kukaa pale mwanangu.
Au sijali, kwako wewe ndo kwangu mimi. Sawa, twende nyumbani.
Shemeji, habari za saizi?
Salama.
Nimemfuata mke wangu, maana nilikuwa safari, lakini toka nimerudi mke wangu hayupo nyumbani, na wiki sasa inakwisha, pale nyumbani hajakanyaga. Sasa mara nyingi anapokuwa anatoka anakuja kwako. Kwa hiyo unajua, wewe unajua yuko wapi mke wangu, naomba uniambie ukweli.
Shemeji, kiukweli sijui yuko wapi, na isitoshe hata simu yake haipatikani.
Hapo kwenye simu unapozungumzia kutokupatikana ndo kitu kinachonichanganya mimi. Lakini kwenye hili shemeji, kiukweli mimi nipo serious sana. Sipendi utani. Naomba usinitanie. Niambie tu ukweli alipo, basi mambo mengine yaendelee. Lakini swala la kunitania kiukweli sasa hivi usifanye kabisa iko kitu. Haujui mimi najisikia kiasi gani hapa nilipo, na maumivu ya aina gani.
Shemeji, sijui yuko wapi, na kama kwenye simu hapatikani, sije kama amepata matatizo. Kiukweli sijui alipo, na hata hapa hajakanyaga, na si kawaida yake.
Kama unachozungumza ni kweli, basi sawa. Ila kama unachozungumza ni uongo na nikagundua kwenye hili wewe unahusika, sitokuacha salama. Kaa ukilijua hilo.
But I am not the kind of person that fits. See, she's so much you wanna go, how much you wanna risk. I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just
Yaani tuko nje unaimba kwa vibe. Vipi, kuna tatizo?
yani, my dear, nina furaha siku ya leo, nina furaha tele na nina uchungu ndani yangu na kumbukumbu za nyuma. Babangu alikuwa akinitumia kama mke wake wa pili. Inaniuma, inaniuma my dear, inaniuma. Lakini leo na mimi nina nafasi ya kulipiza kisasi kwa mamangu ambaye alinitimua mimi bila kujua ni wapi ninaenda, ni wapi nitafikia, ni wapi nitalala. Mimi nazurura mtaani, sina pa kwenda, sina pa kulala. Oh!
Pole kwanza shoga, maana wakati unanihadisia mwenzako nilikuwa na simu kabala. Sijai kusikia mtu anatembea na babake. Shoga yangu. Kaoge kwanza kidogo shoga yangu upumzike, afu mambo mengine endelee. Umesikia Chiku? Nenda kaoge shoga yangu, nenda. Nenda mume wangu, sije kufungulia mlango wa chooni. Nenda. Taratibu jamani. Chiku kakosea sana kunipa maelezo yake mimi. Mimi nikamwambia mbea mwenzangu.
Wewe. Ita kwa Chiku kaniletea mimi. Wewe mbona una shobo sana? Alafu mbona una tamaa? Wewe una tamaa vitu ya wenzie sana shoga yangu. Ni nini? Ah, mengine yatunze.
Kwanza shoga yangu na pressure. Wewe. Jamani Melisa. Huyu mtoto ana habari kubwa shoga yangu balaa.
Kaongwa milioni shoga yangu.
Wa kumonga milioni na? Yaani mimi nikwambie nilikuwa nimekaa pale shoga yangu nachezea simu. Si nikasikia kelele huko ndani mtu anaimba kwa sauti. Nikasema kulikoni? Subiri niende. Nikakakuta kale katoto kanaimba. Kameshika hiyo bia kanaimba na machozi yanamtoka.
We anaimba na furaha.
Nikamuuliza shoga yangu Chiku vipi? Mbona kama unaimba kwa oh, mimi na tatizo kubwa sana. Nikamuuliza tatizo gani ndugu wangu? Oh, mimi nilikuwa babangu ananitumia kama mke wake wa pili.
We. Akasemaje?
Babake anamtumia kama mke wake wa pili. Sasa mimi nikawaza, nikasema kama huyu mtoto atakuwa na nyota kali hivi, mume wako kweli Melisa atapona na hayo madera shoga yangu.
Umeanza eh? Madera yangu vipi? Madera yangu nakuhusu nini? Eh? Na mume wangu anaingiliaje hapo? Mume wangu ni mume wangu mimi tu. Kwa kipi alichonacho kimchukua mume wangu? Tena samahani bibi.
Basi shoga yangu hilo dogo kilichokuja kunivuruga kabisa akili yangu, na kaanza kumuogopa. Eti anasemaje? Siku zile alikuwa anamuogopa, alikuwa anaumia, lakini sasa hivi ameanza kumisi, yani amehamisi mapenzi tena. Shoga yangu akaanza pale, oh, mimi natamani kumfanyia kisasi mama yangu, ninalipiza.
Wivu. Sijui alikuweje na hiyo makeup aliyokuwa nayo na alivyokuwa analia hiyo makeup hiyo.
Manga, unajua kama mume wangu amesharudi na hivi sasa hivi nitaka niende huko nyumbani, na lengo linalonipeleka huko ni kwenda kuchukua mizigo yangu. Mimi nataka niachane naye nihamie hapa kwako moja kwa moja. Lakini kabla sijafanya hivyo nataka niulize kwanza. Manga, unanipenda kwa dhati kweli?
Hasa hilo swali gani hilo? Baby, wewe unajua ni namna gani ambavyo upendo wangu umejaa kwako. Unajua? Unajua upendo umejaa mpaka unamwagika. Mimi nakupenda kiasi kikubwa bwana. Hupaswi kuniuliza maswala ya kijinga namna hiyo. Matendo yangu tu yanaonyesha wazi kwamba nakupenda kiasi gani.
Lazima nikuulize kwa sababu unajua mahusiano yenyewe mimi ndo nimeanzisha. Kwa hiyo naogopa nisije nikaenda kuharibu kule, kumbe huku mwenzangu wewe unanidanganya. Kwa sababu mume wangu hajanikosea chochote.
Ni mapenzi yangu tu yako kwako.
Ah, wewe kuwa na amani tu, kama unaharibu haribu kila sehemu, hata sio na wasiwasi wote. Kwa sababu hata mwenyewe pia sio nimeharibu kwa mke wangu. Nimemfukuza mke wangu, nimemwacha kwa ajili yako. Kwa hiyo sio mbaya na wewe ukamwacha mwanaume kwa ajili yangu. Wote tunao tumelingana. Umeelewa vizuri eh? Eh, tume balance balance. Win win situation. Kwa hiyo haina shida, au sio bwana?
Basi ngoja mimi niende.
Ah, sawa. Na mimi nzigezuge basi kidogo hapa.
Baadaye. Sawa. Baadaye.
Ah, poa poa.
Kwa hiyo ndugu yangu bwana, ndo swala lipo hivyo. Wiki nzima inasemekana mke wangu mimi hayupo nyumbani, na ndio ukweli uliokuwepo. Mimi nimesafiri na yeye hayupo. Sasa ndugu yangu, sio kwa ubaya, kwa sababu wewe ni kijana wa hapa mtaani, kuna uwezekano unajua alipo, aidha umesikia. Sasa hebu naomba ushirikiano wako na wewe, kama unajua alipokwenda ama vipi, yani hivyo, yani ndugu yangu nisaidie, naumia sana yani.
Kwanza bana, pole sana, yaani nikupe pole kama mwanaume mwenzangu, lakini kuhusiana na swala la mke wako, mke wako yupo kwa Manga na anaishi naye.
Hmm?
Ndiyo,
Yaani unapozungumza Manga unamaanisha ni Manga yupi we?
Manga huyu huyu ambaye inasemekana ndo ambaye ameuawa na shemeji yako.
Lakini inawezekana vipi Manga huyu aliouawa na shemeji yangu ule si ana mkewe lakini?
Ndiyo, licha ya kwamba ana mke wake, lakini ndo ambaye anaishi na mke wako, na hata hivi leo asubuhi nimemuona akiwa pale.
Eh?
Ndiyo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru sana kwa kuniambia hiyo. Haya bwana, nashukuru bwana. Haya. Hodi. Wenyewe. Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Nimemfuata mke wangu. Kama yupo naomba niitie niondoke naye.
Ah, mbona kuja tunasema namuomba mke wako ondoke nao, mke wako yupi?
Ah, bwana, tusiumizane kichwa ndugu yangu. Sofia ni mke wangu mimi. Na Sofia anaishi hapa. Sijui kama unaishi naye wewe ama kuna mtu anaishi naye, lakini anaishi humu ndani. Kama yupo na kuomba ndugu yangu, tafadhali mwite niondoke naye. Unajua mke anauma.
Hebu sikiliza bwana. Kama unasema hivyo na mimi ndo nakwambia mimi ndo mwenye nyumba. Hapa naishi mimi na mke wangu tu. Hakuna binadamu mwingine ambaye anaishi hapa. Hii ni nyumba yangu na mimi ndo mwenye nyumba. Sasa nataka mke wako yupi? Una mke gani kwenye nyumba yangu wewe?
Sawa. Kama hicho unachozungumza ni kweli, basi sawa. Lakini kaa ukijua ndugu yangu, mke anauma. Mke anauma. Tusije tukaona na wabaya. Kama mke wangu yupo naye hapa, alafu wewe leo hii unanijibu hivyo mimi, ndugu yangu, tusije tukaona na wabaya.
Sasa wewe mbona sio muelewa wewe? Ingia basi umuone, ingia. Ingia sasa. Ingia, ingia mtafute. Sikuna mke wako hapa, ingia mtafute ndani. Wewe nenda bwana wewe. Mke nini?
Basi sawa.
Za saizi.
Salama, karibu tukusaidiane.
Samahani, nilikuwa naomba unisaidie kazi na matatizo.
Hivi dada, unavyoona hapo nje kuna bango linalosema tunahitaji wafanyakazi.
Dada, naomba unisaidie, nina shida. Sijala toka juzi. Nisaidie unilipe hata shilingi 1000 kwa siku inanitosha. Naweza hata kuosha vyombo, nitakusaidia hata kuchambua mboga kama hizo. Nakuomba nisaidie mwenzio.
Kwa hali yako hiyo unavyojiona, unaweza kuhudumia hapa kwenye hoteli yangu? Si unaweza kunifukuzia mimi wateja wangu, angalau wanavyokohoa.
Mimi ni mwanamke mwenzio, naomba usinitelekeze, nisaidie. Nakuomba.
Sina msaada huo kwako. Mimi kwanza rika langu la kuajiri sio watu wazima kama wewe. Mimi naajiri wafanyakazi wasichana kama hao. Si unanielewa?
Basi nisaidie hata 1000 niweze kununua dawa.
Naomba tufanye kuelewana dada. Sihitaji kuajiri mtu na naomba uondoke kuanzia sasa hivi. Sitaki, naomba sitaki usumbufu wako.
Hata maji ya kunywa.
Watu wengine wagumu. Naweza huko umeshindwa maisha kwa ajili ya ubishi wako huo. Mmendaga.
We dada. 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 We dada. Vipi ndugu yangu?
Samahani mdogo wangu. Nimelala hapa nina njaa sana, mwili umenishia nguvu. Naomba nisaidie hata maji.
Sitoi msaada wa maji wala chakula. Wewe ulipotoka umeona kuna bango watu tunagawa vitu hapa?
Nisaidie kwa chochote mdogo wangu, nakuomba.
Au unachotaka wewe nikupigie kelele za wizi? Dada, fanya uinuke uende. Dada, toka nenda. Nisikuone tena, sawa eh? Hatugawi chakula na tulazi watu barabarani. Nenda usinitizame bwana. Wewe nenda. Nenda tusaidie watu. Dadangu, nielewe nilichoongea? Ha? Njaa. Mimi mwenyewe njaa inaniuma, afu nisaidie watu. Nenda bwana.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Hivi nyinyi wanawake mnataka mpendweje? Eh? Mnataka mfanyiwe nini? Mke wangu, yani mimi natoka na wewe unatoka. Nafahamu fika wiki nzima hii haukuwepo nyumbani. Na kuuliza ulikuwa wapi unakaa kimya. Yaani inaonyesha ni kiasi gani umekuwa kiburi. Sasa mimi nikwambie ukweli. Mimi kwa mwenendo kama huu siwezi kuendelea kuishi na wewe. Tumeelewana? Tena kama utakuwa ndo unaendelea na mambo yako hayo, basi sioni sababu ya kuishi mimi na wewe. Nitakupa talaka urudi kwenu. Full stop. Wewe vipi bwana? Yaani mwanamke kabisa mwenye akili zako timamu, unaachwa nyumbani, unaondoka, unakwenda kuishi sijui wapi unapopajua mwenyewe. Wewe vipi wewe?
Naomba unisikize kwa makini sana wewe bwana. Hivi kwa akili zako ulikuwa unadhani kama sijui umerudi? Nilikuwa najua vizuri. Alafu mimi leo utaniuliza kwa nini nimekusubiria hapa nje baada ya kusubiria ndani. Huko kuachana ambako nakuzungumzia wewe. Nipo tayari na iko ndio kitu ambacho kimenileta.
Hivi wewe ndo unanijibu hivyo mimi? Mimi nilikuwa nategemea utakaa basi, utajua kosa lako, utajutia, utakaa na uniombe msamaha kwa ujinga ulioufanya. Sasa hivi na wewe tunakaa unazungumza nikupe talaka uondoke. He. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi bwana najua kuoa, sijui kuacha. Kama ndo kwenye akili yako ulifanya vitu hivyo ili unichanganye mimi akili yangu, univuruge kwa kutegemea nikupe talaka, hiyo imekula kwako. Sikuachi. Nakupenda sana mke wangu, sikuachi. Lakini kwenye ukweli nitakwambia.
Siwezi kuomba msamaha kwa sababu sina nilipokosea. Na ukiendelea kulazimisha niishi nawe hapa ndani, nitakuja nikufanyie kitu kibaya. Nitakuja nikuwekee sumu kwenye chakula ama kwenye maji ufe. Na nilikuja tu kupa taarifa kwamba nimekuja kuchukua mizigo yangu na niondoke zangu.
Rudi kwa mara ya pili, nitakuja na gari kuja kuhamisha mizigo yangu iliyosalia. Maisha mema.
Basha, unaenda wapi?
Somba, mimi naenda kukaa mbali kabisa na hapa. Dada yangu nishampoteza. Mwanangu mpaka sasa hanijui. Kwa hiyo mimi ninachokiona, sioni raha kabisa ya kuishi katika mji huu. Ni bora mimi niondoke kusikojulikana.
Hapana, sikiliza.
Sina haja ya kukusikiliza. Wewe heshimu maamuzi yangu. Hiki nilichokwambia ndio kitu sahihi. Mimi naondoka kusikojulikana, na usinitafute popote na wala usinifuatilie.
Karibu sana wifi yangu.
Asante, habari za siku wifi?
Salama, sijui nyie huko.
Namshukuru Mungu kwa kweli tuko njema.
Za miaka mingi.
Na za miaka mingi nzuri, nimerudi wifi nikasema nikutafute. Nimeenda kule ulipokuwa unakaa, nikaambiwa kwamba umehama. Lakini nashukuru kuna mtu nilikutana naye akanielekeza kwamba uko maeneo haya.
Tulihama, tulijaribu kidogo, si unajua tena kulikuwa nyumba za kupanga. Sasa hapa Mungu mwenyewe katuwezesha kidogo, ndo kama hivi.
Jambo la heri wifi, ni hatua kubwa sana ambayo umepiga.
Tunashukuru Mungu.
Wifi, mimi nashukuru bwana. Nikasema nikutafute kwa sababu wakati ule tunaondoka Tanzania, kama ulivyokuwa unajua, tulikuwa kwenye harakati za utafutaji. Sasa tulipofika kule nikawa nimekamatwa. Nilivyokamatwa kakako akaondoka akaniacha. Hajawahi kunitafuta, hajawahi kuniulizia hata kwa ndugu hata kwa nani hajawahi kunitafuta. Lakini wakati niko pale magereza nilipimwa nikakutwa ni na mimba, na nilikuwa na mimba ndogo, lakini Mungu alinisaidia, nililea ile mimba mpaka nikajifungua mtoto ambaye ni huyu hapa. Na mtoto huyu ni kama ni ndugu wa magereza pamoja na wale wakuu kule. Wakampa mtoto jina, anaitwa Tila. Nikasema sio mbaya nikakutafuta ili uweze kumwambia ndugu yako kwamba aliacha damu yake, na si vizuri mimi nikakaa huko na kati mtoto ana ndugu zake hapa Tanzania, na mzuri zaidi kwamba niko kwetu. Kwa hiyo nikasema nimlete hapa ili uweze kuzungumza na kaka yako aweze kumhudumia mtoto wake au kumuona. Sio lazima matumizi ya pesa, hapana, ila kwamba aje afahamiane na ndugu zake.
Hebu subiri kwanza. Umesema anaitwa nani?
Tilakiayo.
Lina maana gani hilo jina?
Jina hili alilopewa mtoto alipewa kwanza na mkuu wa gereza ambalo nilikuwa nimefungwa mimi, na hili jina ndio jina la hilo gereza.
Sawa. Anti, hujambo?
Nenda kamsalimia anti.
Marahaba. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu.
Ili damu ifanye kazi zaidi.
Njoo njoo. Jamani. Tena amefanana sana na kakaangu. Sema rangi tu ndo akachukua rangi yako. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana wifi yangu. Yaani kakaangu alikuwa anahangaika kulea watoto wa wenzake. Kumbe damu yake ipo, ambaye ni damu yetu sisi. Nashukuru Mungu jamani. Wifi, Mungu akubariki sana.
Nashukuru ndio hivyo. Sasa nikasema itakuwa sio vizuri na sio haki niendelee kukaa na mtoto wa watu na kati babake yupo, na kimsingi kama unavyojua kwamba babake tayari alishajitambulisha, japo hataki kunitafuta, hata ndugu zangu hawajawatafuta, lakini nikasema nitamleta mtoto aweze kumuona mwanae.
Unajua kuna mambo mengi yanapita hapa katikati, lakini hayo tuyaache. Ila cha msingi, kwa sababu umemleta huyu mtoto, mimi nitamfikishia kakaangu taarifa. Na ninakuhakikishia nitakuja naye na tutakuja kumuona huyu mtoto. Na ikiwezekana hata utupe tukae naye.
Wifi. Swala la kusema kuchukua mtoto wifi, hayo ni mambo mengine, lakini mimi nachotaka tu aje aone damu yake.
Sawa, hata hiyo sio mbaya, kwa sababu umemleta tumemfahamu, hakuna kitakachoharibika wifi yangu.
Basi nashukuru wifi, naomba nikuache, tutakutana, ila karibu sana nyumbani, mimi nipo sasa hivi.
Samahani binti yangu, nilikuwa nakukimbilia wewe.
Shikamoo.
Marahaba.
Ehe, nikusaidie nini?
Kumbe siku zote tunakutana. Kumbe wewe ni mwanangu. Wewe ni damu yangu. Ni mwanangu kabisa. Mimi ni baba yako.
Baba, unajitambua? Una akili timamu? Hivyo ukinicheki mimi na wewe tunaendana? Tunafanana hata kidogo? Kwa kuangalia kimia tano chako ulichonipa cha chai siku moja ndo unanifanya mimi mtoto wako? Una akili timamu wewe? Eh? Wa baba siku hizi mkoje eti? Mkishaona mtu anapendeza tu basi mwanangu. Kwenye maisha yangu sina baba sina mama. Umesikia eh? Tena na ukiendelea kunifuatilia nitakuitia mwizi sasa hivi. Haya, ondoka. Sitaki kuona mtu hapa.
Kaka bwana, nimekuita hapa. Kuna jambo nataka tuongee. Hivi unamkumbuka Catherine?
Catherine. Catherine gani? Simjui yule.
Si yule mchumba wako uliyemchumbiaga kipindi kile?
Ah. Dada bwana, mara ngapi nakwambia mimi sitaki kumsikia huyo mtu. Dada unajua nimeshakwambia kabisa mimi yule sitaki kumsikia hata jina lake. Wewe umesahau mambo alionifanyia. Hivi kipindi tukamata wote, si mpaka leo mimi ningewaje gerezani. Dada mimi sitaki bwana mambo. Mimi sitaki kabisa kumsikia huyo mtu, sitaki hata kusikia jina lake, sitaki kama nitalo sana niondoke bwana.
Sikiliza nikwambie, hata yeye hataki kukuona, hata kukusikia. Ila kipindi kile anakamatwa kule alikuwa mjamzito. Sasa amekuja hapa ameniletea mtoto. Ni katoto, ni kazuri, ni kazuri hatari. Yaani nahisi ule uzuri amelisi kwangu. Sasa basi, ameshindwa kuniachia huyo mtoto hapa kwa sababu hajui yeye mazingira yako yako vipi. Ameamua kuondoka naye. Ila kanielekeza mpaka kwake anapoishi. Kwa hiyo ninachokuomba kakaangu, mguu wako mguu wangu, twende tukamfuate yule mtoto, maana yule mtoto ni damu yetu, tena damu yetu haswa. Hatuwezi kutelekeza damu yetu. Wewe ulikuwa unahangaika miaka yote unalea mtoto ambaye si wa kwako, miaka sijui 15 unalea mtoto ambaye si wa kwako, haturuhusu hata kidogo. Leo hii ameletwa mtoto ambaye ni damu yetu, tumwache? Mimi ninachokwambia, twende tukamwangalia yule mtoto, na ikiwezekana tumchukue. Wewe kama utashindwa kukaa naye, mimi nitakaa naye shangazi yake.
Amekwambia anaishi wapi?
Sio mbali, ni maeneo ya yeye karibu. Mimi napajua, alivyonielekeza mimi napajua. Wewe kama ukikubali, tuongozane twende.
Basi sawa, twende tu, mimi sina kufanya sasa hivi.
Manga, mimi sihitaji msaada wako wowote kwa kitu chochote, ila mimi nilichokuwa nataka tu umuone mtoto wako, kwa sababu toka tumeachana hatujaendelea mahusiano yoyote mpaka nimejifungua, hujawahi kuona mtoto wako. Kwa hiyo nikasema sio mbaya nikutafute. Kwa hiyo mimi ninachokitaka kwako ni mtoto wako umfahamu basi, hakuna kingine.
Lakini Catherine, mimi naye tulikuwa wachumba. Na mpaka kuna unanifahamu. Hebu yaliyopita tuyaache basi, unisamehe mpenzi wangu. Angalau tuendelee kuishi pamoja mimi na wewe sasa hivi umesharudi. Tumle mtoto wetu. Huyu mtoto anataka malezi ya baba na mama. Tafadhali nisamehe bwana, tuache yaliyopita. Sawa mpenzi wangu.
Manga, uko serious kabisa na unachokizungumza? Mimi nilichotaka nimlete mtoto umuone, na nimekusamehe kabisa kutoka moyoni. Sina tatizo lolote na wewe. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumuona mtoto. Halafu unasemaje kwamba tusameane tuendelee? Wewe si umeoa wewe?
Mimi sijaoa. Mimi sijaoa. Haki ya Mungu sina mke mimi. Mimi nipo tu, kuna mwanamke tu nilikuwa naishi naye, amenidanganya kuniweka ndani, lakini sio kama nina mke. Sijaoa kabisa. Hata dada muulize, sina mke mimi.
Kwa upande wangu mimi sipo tayari, ila nimekusamehe kabisa. Na mtoto mnafanana na ni damu yako. Wewe unachotakiwa ukija hapa ni kuangalia mtoto. Endelea kutunza ndoa yako. Mimi kwenye upande wa kusema kwamba kuna kufunga ndoa, sijui tuishi pamoja.
Sasa wifi yangu, hebu nisikilize kwanza. Unajua nyie mlikuwa ni wachumba na sio mawala kabisa, ni wachumba ambao mnatambulika, sisi wote tunawafahamu. Sasa mimi nilichokuwa naomba wifi yangu, mkubaliane, muishi pamoja, mlee mtoto huyu kwa pamoja. Unajua malezi, mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hebu kaa ufikirie hilo wifi yangu.
Jamani, mimi Nilichopenda kuja kufahamu kwa kumuona babake huyu ni ili aweze kufahamiana na mwanae, kwa sababu damu nzito kuliko maji. Lakini hayo masuala mengine jamani, naombeni nipeni muda kwanza. Tafikiria afu nitakuja kuwaambia.
Sawa, njoo mwanangu eh.
Nenda kamuone baba.
Wow, twangu. Ah, nakupenda sana. Sura yangu kabisa hii. Ah, Tila Manga.
Karibu shoga yangu. Za siku mbili tatu.
Kwema za hapa.
Ah, salama, karibu.
Niambie kuna mpya gani hapa?
Shoga yangu huku hata hamna jipya. Ila shemeji katoka huku. Analalamika wiki nzima hauko nyumbani, simu haipatikani. Kulikoni?
Ah, bwana we. Habari za shemeji yako bwana, mimi sitaki kuzisikia kabisa. Kwanza hapa tulipo mpaka saizi tumeshaachana. Na penzi jipya ndugu yako.
Yule si mume wako wa ndoa?
Ndoa bongo bwana. Nimeshaachana naye, niko kwenye penzi jipya.
Yupi huyo shoga yangu?
Na bwana Manga.
Manga. Shoga yangu. Yaani ukisikia kuruka mikojo ukakanyaga mavi, shoga yangu utayabamanda. Manga.
Kwani sio mwanaume?
Ukweli unauma shoga yangu.
Bwana, hamna lolote. Mimi najua nyinyi mna wivu. Na hapo sasa hivi utanikera. Hebu endelea na kazi zako. Nitaondoka hapa.
Wewe umeokota nini hapa? Eh? Umeokota nini? Nyie ndio wezi nyie. Eti unaokota nini hapa?
Nimeokota makopo.
Makopo, makopo hapa ni sehemu pa kuokotea makopo hapa. Eh?
Kaka, nimechukua tu kopo.
Nyie ndio wezi. Juzi tukaja mmoja hapa kaniibia maandazi yangu hapa. Eti muokota makopo. Si ndio nyie? Ah, ufanye hivi tukusachi bwana. Eh. Unajua nyie bila kuishi na nyie kwa makini, nyie ni wezi vibaya. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hapa pawe mwiko, pawe kituo cha polisi. Sitaki kukuona unaokota kopo lolote lile, hata kama kuna kopo hapa lipite kama unapita kituo cha polisi. Hebu toka, toka, mnakuja na staili yenu ya kipekee. Oh, usiniangalie, toka. Takubutua mimi. Wezi wakubwa nyie. Mokota makopo, mokota makopo. Natumia staili kwamba mokota makopo kumbe mnakuja kuiba. Sasa ni hivi nimeshawashtukia, hapa ibiwi mtu. Mokota makopo. Mtokota mpaka mnakuja mwokote maandazi yangu na sasa hivi na hesabu. Washenzi sana nyie. Sasa nione mtu hapa. Utautani kwangu mimi. Hii biashara tumeifanyia, tumehangaikia muda mrefu.